Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogeza yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tupo na majibu ya maswali yote ambayo mlikuwa mkijiuliza kuhusiana na chama cha Freemason. Freemason ni nini na Freemason imeanza vipi, lakini pia Freemason inahusika na watu gani? Tupo na muhusika kabisa, kiongozi wa Freemason atatupa kila ambacho watu wengi mlikuwa mkijiuliza mkiwa na maswali. Leo ni siku maalum kabisa ambayo mtaweza kupata majibu. Heshima yako kiongozi.
Salama, karibu sana Maks Media.
Safi, kwema, habari ya kazi?
Kwema kabisa. Suri, tunashukuru.
Okay, sawa. Kwa wale ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza kupitia Maks Media, wangependa kufahamu ni nani, lakini pia unahusika na nini?
Nimejitambulisha kwa muda mrefu, lakini pia si vyema nikaacha kujitambulisha tena kupitia Maks Media. Naitwa Grand Master Shua ama Tamba na Nzambe kwa jina langu hilo ambalo limefahamika zaidi. Naweza kuniita Master Shua, lakini cheo changu ni Grand Master, kiongozi wa ibada ya 12 ya Freemason.
Kiongozi wa ibada ya 12 ya Freemason.
Yes.
Okay, sawa. Kwa yule ambaye anakutizama pia angeweza kufahamu ni lini ambapo ulijiunga na Freemason?
Takriban miaka 20 iliyopita nimekuwa mwanachama wa hii jumuiya ya Freemasonry. Unaweza ukasema Freemasonry, unaweza ukasema a Freemason
Freemason.
ama Freemasonry. Yes. Yeah.
Okay, sawa. Chanzo ni nini hadi ukajiunga na Freemason?
Ziko sababu nyingi, lakini mimi nilichaguliwa katika mamlaka ya kitengo cha watu wanaochaguliwa, yani a chosen one. Kwa hiyo mimi sikuingia Freemasonry kwa kuomba au kutaka, lakini nilichaguliwa kuwa mwanachama wa Freemasonry. Nikieleza historia pengine tusichukue, tutachukua muda mrefu sana kueleza nilichaguliwa kwa namna gani kuwa mwanachama wa Freemason ama Freemasonry, na ilinichukua miaka mpaka sasa ni miaka 20 tangu nimechaguliwa kuwa mwanachama wa Freemason. Sio kujiunga, mimi sikujiunga, mimi nilichaguliwa kuwa mwanachama wa Freemason.
Okay, sawa. Kuna utofauti wa kuchaguliwa lakini pia kuna utofauti wa kujiunga.
Yeah. Ziko tofauti mbili, unaweza kuchaguliwa na si mbili tu. Unaweza kuchaguliwa, unaweza kujiunga na unaweza kurithi. Kwa hiyo Freemason ina nafasi tatu. Aidha ukahitaji wewe mwenyewe kutoka kwenye nafasi ya uhitaji. Kuna nafasi ya kuchaguliwa, a chosen one, wachaguliwa ambao walipangwa ama walipaswa kuwa wanachama wa Freemason. Lakini kuna nafasi ya kurithi kiti cha Freemason.
Tukirudi kwa upande huo huo, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakileta sintofahamu kuhusiana na 666 666, kwamba huyu mtu ambaye anakuwa na ishara ya 666 basi huyu anajihusisha kabisa na Freemason. Sasa tunataka tufahamu kuna ukweli gani au nini maana ya 666?
Asante sana ndugu mwandishi. Nafikiri hili liwe swali lako la mwisho, si ndio? Liwe swali lako la mwisho kuniuliza, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi sana, na hapa nataka watu wengi watambue.
Ndio.
Samahani.
Haina shida.
Maswali yako pia ndugu wa Maks Media, maswali yako ni mazuri sana, shukuru sana.
Hadi unywe maji kidogo.
Maswali yako ni mazuri, yanachangamsha koo.
Nataka nieleze dunia. Nataka niambie dunia. Nataka niwaambie watu wengi ambao wataisikiliza ama watasikiliza jibu la swali hili, na nitawapa ushahidi mzima. 666 sio nambari ya shetani. Samahani kwa sababu sihitaji kuingilia imani ya mtu mwingine, na mimi si mpingaji wa imani ya mtu mwingine. Nimejaribu kuzungumza kwa mara nyingi. Siingilii imani ya mtu mwingine wala sipingi imani ya mtu mwingine. Nimesema tunaamini katika Mungu, in God we trust. Tunaamini kupitia dini nyingine. Tunaamini kupitia uumbaji wa Mungu. Ndugu mwandishi, 666 sio nambari ya shetani wala haiingiliani na imani za ushetani. 666 ni rangi, uumbaji wa rangi ya mtu mweusi. Uumbaji wa mtu mweusi. Neutron, electron. Hizi namba nataka nije nizieleze kwa umakini na kwa nafasi ya ushahidi mkubwa sana. Uumbaji wa mtu mweusi unaitwa melanin. Mtu mweusi aliumbwa katika nafasi ya melanin, uumbaji wa aliyetuumba. Maana yake melanin inawakilisha alama tatu. Naweza nikazitaja mbili, nyingine nisiongee kwa sababu ni asili sana. Ile 666 ni rangi, uumbaji wa rangi ya mtu mweusi unaitwa melanin. Yani the 6 ni proton, 6 electron na 6 ni neutron. Sijui wataalamu nafikiri watakuja kucomment kama ni uongo ama ni ukweli. Mtu mweusi aliumbwa na melanin tatu, neutron, electron na nyingine asili nimekueleza. 600. Hii ndio inaenda kuleta compound ya 666. Lakini watu weusi waliamua kudanganywa na kuambiwa kwa sababu mnafanana na inki, yani shetani Lucifer. Hii nambari hii ya mtu mweusi iliyopewa 666 ni nambari ya ink, maana yake the number of the beast. Sisi tuliitwa wanyama, nambari ya mnyama. Watu weusi hawakupewa nafasi ya kuitwa watu, na sisi ndio watu wa kwanza kuumbwa kwenye ulimwengu. Next time utakuja nitakueleza mambo mengi. Kwa hiyo hii inaonyesha melanin, na kwa sababu waliona siku jua litakapozama, hata jua litakaporejea, mwanadamu ama mtu mweusi ana uwezo wa kuishi na hii melanin, neutron, electron, hiyo nyingine nitakueleza. Nambari hizi zote zinakuja kuonyesha 666. Wakaamua kuibadilisha na kusema hii ni nambari ya mnyama, the number of the beast, wakiogopa kiti cha throne. Kuna wafalme wawili hawa nitakuja kueleza, Enki na mfalme mwingine sitamueleza, kwenye uumbaji wa hii dunia. Wewe bado haya mambo hata nikikueleza bado hujui chochote, lakini wanaokisikia au wanaonisikiliza wanafahamu. Najua wengi watasema upotoshaji kwa sababu you are perish for the lack of knowledge. Mnapotea na kuangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo 666 sio nambari ya shetani. 666 ni uumbaji wa rangi ya mtu mweusi. Ni rangi ya mtu mweusi ambaye inawakilisha kitu kinaitwa melanin. Kwa hiyo hata jua litakaporejea, hapo atasema kwa nini miungu ya jua? Hata siku jua litakaporejea bado mtu mweusi ataendelea kuishi kwa sababu ya melanin, lakini atapoteza nafasi tano za neutron Nafasi tano hizi atakazopoteza mtu mweusi zitabakia nafasi 651 ambayo bado mtu mweusi ataendelea kuishi. Na hata yalipoanzishwa maradhi ya kumpunguza mtu mweusi, nafasi hizi zitaendelea kubaki. Kwa hiyo 666 nimeifafanua, nitakufafanulia next time. Sio nambari ya shetani, sio nambari of the beast. Waliandika, ikaandikwa, nimesema, sijasema ni nani aliyeandika, lakini hakuna mahusiano ya nambari hiyo na shetani. Hii inaitwa melanin, ni rangi, uumbaji wa rangi ya mtu mweusi. Neutron, electron na ile nyingine ambayo nitahitaji ambayo ina mafanikio zaidi ya Freemason ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo wao waliamua kutupumbaza na kututukana kusema uumbaji wa mtu mweusi ni wa kishetani, anafanana na shetani. Hiyo sio sahihi, na usije ukadanganyika. Hawa watu walikuwa na mpango wa kutupunguza sisi, na walikuwa na haja kubwa ya kukataa kile kiti cha enzi ambacho tulitakiwa tukabidhiwe sisi. Kiti cha enzi kinaitwa the throne. Kumbe mtu mweusi ana nguvu kubwa sana ya kuweza kuyajua mambo makubwa mazito, na ana nafasi ya kuishi baada ya jua kutoweka. Baada ya jua kutoweka itakuja nafasi tano ambazo zitampunguza watu wote hawatakuwepo, lakini mtu mweusi atakuwepo. Next time nitakuja nikufafanulie hilo.
Watu wote hawatakuwepo, lakini mtu mweusi atakuwepo.
Ndio maana ya mnyama, yani watu hao wataishi kama wanyama. Maana yake chapa ya mnyama au 666 nambari of the beast, the number of the beast, maana yake namba ya wanyama. Sisi tutaishi kama wanyama, tutaishi, maisha yataendelea. Next time nitakuja nikueleze vizuri kwenye part 2, nikueleze mchanganuo na namna ya melanin na kwa nini ikaitwa nambari ya mnyama, yani nambari ya shetani. Si nambari ya shetani, bali 666 ni uumbaji wa rangi ya mtu nyeusi au mtu mweusi. Nafasi hizi ziko tatu. 6 inawakilisha neutron, 6 inawakilisha electron na 6 inawakilisha mafanikio. Kwa sababu sisi tumekatazwa kutotoa siri ya mafanikio, sitaitoa leo. Next time nafikiri nitakuja. Asante sana.
Okay, sawa.
Nashukuru sana. Nafikiri maswali yako yaishie hapa siku ya.
Bana, naomba tumalizie maswali yangu mawili tu ya mwisho.
Hapana, mimi nafikiri hili litakuwa swali la mwisho ili tuje tuelezee hadithi ya mtu mweusi na 666, namna walivyoleta magonjwa, kwa nini wakaamua magonjwa yaje, kuna mpango gani kati ya Enki na Yawe. Nitakuja nikueleze, kwa sababu maswali unaokuja kutaka kuniuliza ni maswali kati ya Enki na Yawe ama Enki na Ol, ambayo haya yatakuja kueleza mambo mengi sana. Sasa sitaki kuingilia imani za watu wengine. Leo tuishie hapa. Asante sana.
I say, Mr. Chua, unaniacha na swali langu ambalo unahisi lingekuwa vizuri.
Pengine wanaweza kasema nimeogopa swali, naomba uniulize, nitakujibu kwa ufupi zaidi.
Okay, sawa. Mahusiano ya Freemason na shetani. Mtu akiwa Freemason wanasema bwana huyu hapa anaabudu shetani. Sasa tunataka tufahamu kuna ukweli gani? Mfano kama wewe ukiwa Freemason, kuna uhusiano upi na shetani?
Shetani ni Enki, mtu ambaye naye alipewa nafasi ya kuwapa binadamu ama kutoa nafasi ya utambuzi. Lakini mimi siamini hilo jina la shetani, sijui, kila mtu ana jina lake, na sitaki niingie kwenye maelekezo ya imani za watu. Lakini shetani ni jina ambalo hata mtu anaweza akakuita wewe shetani. Lakini Freemason ni Freemason ama Freemason ni Freemason. Sasa mahusiano hayo ya shetani na Freemason siyafahamu vizuri, lakini nafahamu mahusiano ya Freemason na nguvu ya utambuzi. Nguvu ya utambuzi ya mtu anayejitambua alipewa mamlaka na Enki. Naweza kuongea kwa lugha mwingine akasema, kwa nini unasema Enki? Kila mtu anaweza kuspell ama kila mtu anaweza kufafanua, ana uwezo wa kueleza kwa kulingana na kile anachoweza kukifahamu. Mimi nafahamu kuhusiana na mfalme Enki. Shetani sifahamu hadithi ya shetani.
Kwa hiyo mtu wakisema kwamba huyu ni Freemason lakini anahusika au anashabiana na shetani kutokana na viwei ambavyo mambo yao wanafanya, umeshaongea ukweli kwamba hahusiani kabisa.
Bado simjui shetani. Bado simjui shetani. Kama unaweza wa kunieleza hadithi za shetani, uniambie shetani ni nani, lakini bado sijui hadithi ya shetani. Najua hadithi ya Mfalme Enki ambaye alipewa mamlaka ya utambuzi wa kumpa nafasi binadamu kujitambua na asiishi kama mbuzi wala mnyama yoyote. Asante sana.